Ni headline za kispoti hapa town zikiendelea kufanya ya kwake na sisi bila hiana Dream Online TV tunakusogezea headline hizo ambazo zimeendelea kumekiwa hapa town. Nipo na story kutokea pale Simba Sport Club ambapo unaambiwa kwamba kocha Suleiman Matola kutimkia Gor Mahia. Kivipi, imekaaje? Kwa nini? Yote kwa yote utayapata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV, na mimi mwanamichezo wako ukiniita Sports Lady Ray Kavishe utakuwa haujakosea kabisa. Unaambiwa kwamba mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Kenya Gor Mahia FC wamefanya mazungumzo na kocha msaidizi wa Simba Sports Club Suleiman Matola kuchukua nafasi ya kocha mkuu Mbrazili Robinho Oliveira klabuni hapo. Chanzo cha ndani cha klabu ya Gor Mahia kinasema kocha Robertinho anatakiwa kurudi Januari 2021, lakini hatuwezi kuweka matumaini yetu yote katika kurudi kwake. Mwenyekiti amewasiliana na Mtanzania Suleiman Matola na ikiwa mambo yote yatakwenda sawa atakuwa kocha wetu ajaye, kimesema chanzo hicho cha habari ambacho ni chanzo cha kuaminika sana cha pale Gor Mahia kimeweza kutupenyezea habari hizo. Kwa hivyo yeye anaenda kuchukua nafasi ya kocha mkuu Mbrazili ambaye ndio anakinoa kikosi hicho cha Gor Mahia ambaye kocha huyo anaondoka na amesema kwamba atarudi Januari 2020, lakini hawana matumaini kweli kwamba anaweza karudi. You never know kwamba maybe kuna mahali pengine amepata kazi, watu wamepanda madau, everything kinawezekana. Kwa hivyo wameamua kujiwekea mguu ndani mguu nje. If possible kwamba atarudi, basi Suleiman Matola atakuwa kocha msaidizi kama tu watafanikiwa basi kuweza kumuondoa pale ndani ya Simba Sports Club. Itawezekana? Suleiman Matola yupo tayari kwa ajili ya kuiacha Simba na kutimkia Gor Mahia. Je, itawezekana? Hakuna anayefahamu kwamba atakubali ama imekaa vipi, lakini kila kitu tunajua kwamba ni madau tu, kupandiana madau, na kila mtu yupo hapa town kwa ajili ya kutafuta riziki na sio kwa mapenzi. Hata kama ana mapenzi na Simba Sports Club, lakini ikitokea kwamba Gor Mahia wakapanda dau, wataweza basi kumchukua Suleiman Matola, kocha msaidizi wa klabu ya Simba ambaye amefanya sana vizuri na anaendelea kufanya vizuri. Alikuwa ni kocha wa Polisi Tanzania, lakini Simba Sports Club mara baada ya kuachana na kocha wao msaidizi, basi wakaona hii sio kesi, wakamchukua mzawa ambaye basi alishawahi pia kuinoa Simba Sports Club, lakini pia alishawahi kuinoa timu ya vijana ya Simba kama kocha mkuu, lakini kwa upande wa Simba alikuwa pia msaidizi and then akaondoka kwenda kutafuta ya kwake, lakini Simba Sport Club kwa kuwa hawakuachana vibaya, basi kipindi hicho walipoachana na Sven, I mean na Aussems, basi wakamleta Suleimani Matola akachukua nafasi. Amefanya vizuri, anaendelea kufanya vizuri, kocha ambaye ana combination nzuri sana na kocha mkuu wanafanya vizuri pale katika benchi la ufundi wa Simba Sports Club. Na Simba tunajua chochote kinawezekana endapo tu kuna umuhimu mkubwa wa Suleiman Matola kusalia ndani ya Simba Sport Club, basi sidhani kama Gor Mahia watapata nafasi ya kumchukua Suleiman Matola kwenda kuinoa Gor Mahia, mabingwa watetezi wa ligi kuu, mazoea ni mabaya, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya nchini Kenya 254, wenyewe basi jicho lao limemulika mpaka Tanzania kwetu na wamemwona Suleiman Matola ambaye anafanya vizuri, kocha ambaye kwa kweli hata ikitokea tu Simba wameachana na kocha basi ana uwezo wa kukaimu nafasi na akaendelea kufanya vizuri kwa kuwa bado ana mafunzo na ni kocha ambaye ni mzuri. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba huyo sio msaidizi peke yake wa Simba Sports Club, la asha, bali pia ni kocha msaidizi wa Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania. Pia yeye ni kocha msaidizi akisaidiana na kocha Etienne Ndayiragije. Basi Suleiman Matola ni mtu ambaye ana cheo chake katika ukocha na ni kocha alikuwa kocha mkuu wa Polisi Tanzania. Ni mwalimu ambaye kwa kweli Anafanya makubwa, anafanya vizuri. Vipi wadau wa Simba wamelipokeaje swala hili la Suleiman Matola kutimkia Gor Mahia endapo tu dili hilo litakuwa tik ama litadan? Vipi, mko tayari? Unaweza ukaniambia hapo chini kwenye comment section, wewe mdau wa Simba, una bless Suleiman Matola kwenda kuvuka boda na kwenda 254 Kenya Gor Mahia? Una bless hicho hapo, utaniambia hapo chini kwenye comment section. Lakini huyu hapa anaitwa Majengo Mohamed anasema kwamba Tanzania huwa kuna stori za uongo sana. Huyu Matola leseni yake ya ukocha haimruhusu kuwa kocha mkuu. Sasa huko Gor Mahia anaenda kuwa nani? Haujaambiwa kwamba anaenda kuwa kocha mkuu, anaenda kuwa ni kocha msaidizi, na tunajua kwamba kocha msaidizi ni kocha wa pili mara baada ya kocha, na kocha mkuu anaenda Brazili, hawajaachana naye na ameahidi kurudi Januari. Sasa endapo hatorudi, kikosi kitaendeleaje? Kikosi kitaishi vipi? Lazima kuwe kuna msaidizi, na wamemwona Suleimani Matola. Lakini huyu hapa anasema all the best to Matola. Huyu hapa anasema kwamba good news. Lakini huyu hapa anasema kwamba hana leseni huyo, mitihani ina kitu ni kile kile ambacho nimetoka kukielekeza hapo kwamba hana leseni ya kuwa kocha mkuu nje ya nchi, lakini sio hapa Tanzania. Tanzania ana uwezo huo kama ambavyo ilikuwa kwa Polisi Tanzania, lakini kuwa na kibali cha nje ya nchi bado hana, na sio kwamba ya usaidizi hana, anacho. That's why anavuka boda, anaenda kuchezesha, anaenda kuunoa, ananoa kikosi ambacho kinavuka boda kinaenda kucheza nje ya nchi kama Taifa Stars, lakini pia Simba Sports Club. Huyu anasema Matola mmoja tu Tanzania. Huyu hapa anasema Matola hana UEFA license coaching. Watu wamedoubt kwa pointi hiyo hapo. Hebu na wewe uniambie una lipi la kusema kuhusiana na habari hii ya kocha mkuu, I mean ya kocha msaidizi wa Simba Sports Club Bwana Suleimani Matola kuweza kutimkia Gor Mahia. Unasadifu iwe hivyo ama hausadifu? Niambie hapo chini kwenye comment section. Lakini nikukumbushe tu kwamba una nafasi ya kuzifuatilia habari zetu katika mtandao wa kijamii wa Instagram @DreamOnlineTV. Lakini pia tunaweza tukatafutana huko, mimi kama mimi utanipata kwa jina moja tu la Ray_Kavishe, Facebook kwa jina la Ray Kavishe, tutakutana huko kwa uzuri kabisa. Lakini pia nikukumbushe kwamba ni muhimu wewe kuwa umesubscribe ili kuwa mwanafamilia wa Dream Online TV. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza mara moja, and then ile itakuja kengele unatakiwa ibonyeze ili kuhakikisha kwamba umekuwa mwanafamilia wa Dream Online TV. Sina la ziada mpaka wakati mwingine, nikwambie tu bye bye.